Unajua kuna mtu anakuwa na pombe yake anakunywa. Sitaki kutaja hizo brand.
Yeah.
Lakini kuna mtu, kuna pombe yake anaipenda, yani hiyo ndio pombe hiyo tu anayokunywa kwenye maisha yake yote. Kwa over 10 years hiyo ndio pombe anayokunywa. Kwa hiyo anaijua hiyo pombe sana. So alikuja akaniomba hiyo pombe yake, nikamtolea, akaiangalia, akasema, "Wewe mbona unataka kuniuzia pombe feki?
Okay.
Mimi sijui. Sasa mimi najua sehemu nauziwa pombe kwa bei nzuri, naweka mzigo wa kutosha pale, nauza. Sasa hata hiyo pombe mimi sinywagi." Akaniambia hii pombe sio original. Pombe original ya hii inakuwaga nyuma, inakuwaga ina hii stika ya namna hii hivi na hivi, inakuwaga kitu hiki. Aya, nenda kanitolee nyingine. Kanitoa nyingine, nasema hii nayo feki. Zote zikatoa, ikabaki moja tu ndio original katika zote nilizokuwa nazo. Sasa hii hapa ndio original, angalia nyuma. Na kweli nikiangalia nyuma unaona hiyo tofauti. Ah, kweli imekaa tofauti. So nikasema oh, wow. Sasa mimi nikasema niichukue niende kwa yule mtu anauza pombe za jumla nimwambie kwamba wewe kwa nini unauza hii pombe, unajua hii pombe ni fake. Na mimi sasa nishafundishwa, nimesanuliwa, na mimi nataka nikamwachie moto yule kule.
Yeah.
Na yule hajui kama ile pombe anauza.
Damn, man.
Kwa hiyo inabidi nianze kumuelewesha na yeye. Nimesema ah, sasa hiyo ni pombe hiyo moja. Na hiyo kitu nimeiona. Sasa kuna pombe sasa hivi zinauzwa sana ambazo zina zile ambazo zipo kwenye mzunguko sana. Ndio watu wanazijua sana. Unazijua pombe zetu za Tanzania si ambazo zipo kwenye mzunguko.
Yeah.
Zinazonyweka sana ndo dili. Kwa hiyo zinapigwa. Na niambiwa hapa Tanzania kuna China wako wengi sana wamechukua apartment Masaki, wana viwanda bubu kwenye vi apartment mule.
Madini.com.
Simlemle.